Mtazamaji, hapa ni maeneo ya Mwembe Chai ambapo mimi nimevamia kijiwe hapa leo. Nimekuja kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga. Unajua haya mambo yanabamba sana mtaani. Kijiwe kama kinavyoona hivi kuna draft inapigwa hapa eh. Unajua sio mpira tu, kuna draft, kuna nini inapigwa hapa. Wana shughuli kama unavyoiona hivi, kuna mtu kakabwa shingo hapa bro. Mambo vipi?
Ah, safi safi.
Kapigwa nani kwanza hapo?
Ah, mpaka sasa hivi huyu haniwezi mwanafunzi wangu.
Shughuli ni ngumu.
Ah, shughuli ni ngumu.
Huu ni mtoano au mnacheza kwa
Hii mtoano, hii mtoano.
Nani ameingia hapa sasa hivi? Nani bingwa kwanza?
Ah, mimi ndio bingwa wao hapa wote.
Ah, wewe bingwa wao. Naona umemkaba koo kweli kweli.
Kaba kweli kweli, sio mchezo.
Bana, draft inaendelea hapa bro, sijui anasemaje. Mimi nataka nimsikie na yeye anasemaje. Baba yake bro, jamaa anasema amekukaba koo hapa.
Hajanikaba koo, namchukua goli huyo.
Unamchukua eh?
Chukua kamba.
Unajua hii inaisha, si tuko hapa.
Bwana, wewe simu mtaona nyinyi wenyewe.
Mimi nitarudi hapa niulize nani mshindi.
Haina shida baba.
Bwana, kama unavyoona hivi watu wanaendelea na draft hapo, mambo mengi yanaendelea. Unaona jezi ya Yanga iko hapa, watu wako hapa kazi ishaisha.
Kazi ishaisha.
Bwana mimi nitarudi. Bwana mzee, mambo vipi?
Mzee nashukuru bwana.
Mambo yanasemaje?
Ah, mambo safi tu bwana.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasani.
Hasani, jezi uliovaa ndo timu unayoishabikia?
Mimi niko Yanga damu.
Yanga damdam.
Yanga damu damu.
Juzi mkawapulizia madawa Rivers United.
Ah, hatujawapulizia dawa wale jamaa.
Si ulisikia, lakini wanasema umewapulizia dawa.
Hao ni watu wa Simba bwana, hao maneno yao.
Maneno ya watu wa Simba.
Hatukuwaibia pesa wala hatukuwapulizia dawa.
Yale maneno tu.
Wale yale maneno, wale tumewazidi kiuwezo.
Kila kitu.
Kila kitu tumewazidi wale.
Una ile dola 5,000 Yanga naiba za nini? Dola 5,000 Yanga naiba za nini?
Yanga timu kubwa iibe dola 5,000 za nini ndugu yangu?
Na mimi nikajiuliza sasa, ina maana Yanga wamefika pabaya mpaka wanaiba dola 5,000?
Hakuna hiyo kitu. Yanga kibakuli ni zamani, hakuna sasa hivi hiyo.
Sasa hivi mambo yamewaka.
Mambo sasa hivi ni
Bwana, mmeingia nusu finali kwanza.
Ndio.
Siku Yanga naingia nusu finali wewe ulikuwa wapi?
Mimi siku Yanga naingia nusu finali, ule mpira nimefuatilia mwanzo mwisho, kibanda umiza.
Ah, kibanda umiza.
Nimefuatilia mwanzo mwisho.
Baada ya kumchapa yule Rivers na kumuondoa ukajisikiaje?
Nimejisikia furaha kubwa.
Isiyoelezekeka.
Sawa.
Baada ya kuitwa matopeni muda mrefu kidogo.
Ndio.
Hatimaye mkaibukia nchi kavu.
Wametudhalilisha kwa muda mrefu, sasa tumeweka historia kubwa.
Historia imewekwa.
Ambao wao hawajaifika historia hii.
Au si wanasema walishacheza miaka 90 na kitu.
90 na ngapi walikuwa wewe pia hujazaliwa ndugu yako.
Sasa issue sio mimi kuzaliwa, wanasema wao washacheza huko.
Hiyo kitu hakuna.
Hawajacheza.
Hakuna kitu kama hiyo.
Lakini heshima
Wengine kwambia 74. Wengine kwambia 94. Yaani hawaeleweki. Kwa hiyo hiki kitu
si wanakupa rekodi.
Hakuna rekodi hiyo.
Mzee wangu, kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hasani M Singonde.
Singonde. Bwana, kesho nadhani mna mechi. Kesho mna mechi dhidi ya Singida Big Stars. Na Singida Big Stars moto inakaba koo ile, mnatoboa kweli kesho?
Kesho wale vijana tunawafunga.
Wanasema kwa sababu ni tawi lenu lile.
Wale tunawafunga tu.
Kwa sababu ni tawi lenu.
Wale hawana neno, wale wepesi tu.
Wepesi wale.
Wale wepesi tu.
Ubingwa msimu vipi?
Ubingwa msimu huu Mungu akipenda, tukiinusu finali tukimaliza tunachukua kombe.
Ligi mnachukua na FA mnachukua. Kote kote.
Tunachukua FA tunachukua.
Na kule shirikisho kule wasipokaza.
Na shirikisho pia tunachukua. Shirikisho ndo tunaosemea mimi.
Wewe unahitaji Mimi nikajua ni nusu ya FA.
Shirikisho ndo tunachukua zaidi. Yaani hii shirikisho ndo tunachukua sisi.
Mimi nikajua labda mnachukua nusu ya FA.
Hii shirikisho tarehe 10 tukishawapiga wale jamaa tunachukua kombe.
Mnawapiga lakini?
Wale tunawapiga.
Hamna.
Wewe nakwambia.
Wale umewapigi wale.
Mimi nakwambia wale tunawafunga.
Kabisa.
Wale tuna uhakika.
Nje ndani Mnaenda finali.
Nje ndani tunawapiga. Tunaenda finali.
Na mnachukua.
Tunachukua kombe.
Ligi kuu mnachukua.
Ligi kuu nayo tunachukua.
FA nayo mnachukua.
Na FA tunachukua.
Yaani Mwendo wa kunyanyua makwapa.
wewe usio na wasiwasi kuhusu hilo. Mwendo wa kuchukua makombe.
Mnyama si mtamnyongesha mnyama.
Mnyama aende porini.
Lazima
Yeye arudi porini tu.
Mpira umemshinda.
Hayo mpira kwa kwenye mambo ya mpira ile aache aende porini.
Arudi porini.
Arudi porini.
Mzee wangu, mimi na Bwana, mimi bado naendelea kupiga story hapo.
Asante sana.
Huku draft inaendelea huku. Ile hii anaisha nani tena?
Anakufa.
Sasa bro, mbona mambo yamekuwa mengi bro?
Ah, huyu ana tabia nikimwelemea huwa ananipaga 500 kwa ajili ya soda.
Wala jamaa, kwa mimi bado naendelea kupiga story maeneo haya.
Na bro hapa amekaa kipindi kirefu kwanza. Mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Shwari.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Doto.
Doto, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Draft ndo inapanda zaidi au mpira ndo unapanda zaidi?
Mimi mwana soka napenda.
Soka ndo linapanda zaidi. Wewe ni mshabiki wa Simba?
Ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba.
Ni mwanachama kabisa.
Ni mwanachama kabisa.
Bwana, Simba imetolewa nusu finali. Kwanza ulijisikiaje baada ya mnyama kuondoshwa pale?
Nilijisikia vibaya kwa kutolewa robo finali, sio nusu finali.
Ya, ni robo finali eh? Alafu Yanga akaingia nusu finali. Baada ya Yanga kuingia nusu finali, hali ilikuwaje kutoka kwa mashabiki wa Yanga?
Hali ilikuwa ni kawaida tu kwa ajili ni mchezo.
Tani palikalika kweli?
Tani palikalika. Si mchezo umekuwa ukifanya vibaya, mwenzako akifanya vizuri, unampa sifa yake kwamba amefanya vizuri.
Kelele zilikuwa nyingi. Lakini kelele kwa mashabiki wa Yanga kukusumbua hapo mtaani.
Hawezi kunisumbua kutokana ni kila kitu ni kile kile cha kawaida. Ukifungwa unapokea mchezo, kama nimefungwa na mwenzako kama ameshinda basi unampa pongezi tu.
Sasa baada ya kupigwa sasa na kuondoshwa kule kwenye robo finali ya klabu bingwa, furaha yenu mnaitegemea wapi sasa?
Si furaha yetu ipo katika michezo ambayo inaendelea.
Leo mnacheza na Namungo, anatoka kweli? Mnatoka?
Ukisema nacheza na Mungu unatoka kweli mpaka sasa hivi hata wewe nikikuuliza na Mungu amenifunga lini au amenifunga michezo mingapi huwezi kujua mimi.
Kwa hiyo
Yaani majibu lazima uyapate yani.
lazima mmalize.
Hiyo ni kitu cha kawaida.
Lazima aishe. Bwana, kuna wengine wanatoroka kule anasepa. Mzee wangu rudi bwana. Bwana leo kwa hiyo na Namungo lazima shughuli yake ishie pale.
Na Mungu hamna siku ambayo inomfunga Simba.
Lakini mara mmewahi kwenda kule mkatoka sare ya goli 2-2 kama nitakuwa niko sawa.
Ya? Ndio ushindi wake ulikopo sare, sio kusema labda na nani, lazima afe.
Beleke lazima afanye mambo yake.
Lazima afe.
Au tunacheza na Fili leo.
Sasa tutegemee striker mmoja, sisi tunategemea timu nzima.
Kwani kuna timu inategemea striker mmoja?
Kuna timu ambayo inaweza kutegemea striker.
Hapa Bongo ipo.
Yeah?
Bongo ipo.
Siwezi kuisemea. Bongo ipo lakini siwezi kuisemea.
Wewe unakausha.
Lakini kuna timu ambayo inategemea striker ipo. Lakini mimi sitegemei striker, mimi nategemea timu nzima.
Yote yule Inonga na kuweka Kibwa anafumua kombora.
Yoyote anaweza akakufunga. Yoyote atapokaa kwenye position ya kufunga na kufunga.
Anakuweka atafuti Beleke yuko wapi?
Nakwambiaje? Sitegemei striker, nategemea timu nzima.
Shughuli yenu mwaka huu mnaweza mkatoka bila taji lolote.
Haiwezekaniki bila kutoka taji lolote katika mataji yote.
Sasa hivi mnajua mmebaki na mashindano mawili tu. Ligi kuu na FA.
Ndio hayo hayo.
Alafu kote jamaa yupo, si unajua?
Kote kote jamaa yupo.
Kote kote jamaa yupo.
Kwani kuna michezo mingapi hapo? Kuna michezo mingapi? Michezo bado inaendelea.
Kwa hiyo
Pointi tulizopitwa ni chache sana.
5.
5 tu. Sasa na michezo mingapi? Yeye mwenyewe ndo mwenye pressure.
Mchezo miwili.
Yeye kanipita mimi lakini yeye ndo ana pressure kuliko mimi.
Kwamba yeye ndo amekupita lakini pressure ziko kwake.
Pressure ipo kwake yeye.
Kwa hiyo
Yaani mimi nina uhakika ubingwa mimi ninauchukua vile vile na FA inachukua.
Wewe unataka kuniambia Yanga msimu huu anachukua ya kwake ni shirikisho.
Hiyo shirikisho mimi siwezi kujua kusema anachukua au achukui.
Ila hapa ndani katoka kapa.
Yeye apambane tu.
Hapa ndani shughuli imeishia hapo.
Kwa hapa ndani bado inabidi apambane.
Bwana mimi nikushukuru.
Lakini kwa apambane atajihangaisha tu.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana bado niko hapa na sasa mbona unanionyesha kwani wewe sio mtu, wewe ni bubu. Jamaa mimi nafika hapa yeye ananionyesha mtu mwingine. Sasa sijui yeye ni bubu. Mimi namfuata huyu huyu. Bwana mambo bwana mambo vipi?
Fresh, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abduli.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Ndo wale wale. Shughuli yenu juzi bwana iliishia pale.
Imeishia pale.
Na huku ndani Yanga nakwambia shughuli yenu haipo. Kwa hiyo kombe msimu alipo.
Kombe alipo kwetu sisi. Ila FA tunachukua.
FA mnachukua.
Uhakika hiyo.
Unajua Yanga bado yuko kule.
Ndiyo yupo lakini uhakika tunachukua.
Kwa nini uhakika FA?
Tunajiamini sana, yani tuna uhakika lazima ile kombe tulichukue.
Timu ipo.
Timu ipo, hatuwezi kukosa makombe yote.
Robertinho si unajua yule tipu moja njiani, tipu moja gereza.
Yule kocha mzuri sana.
Yanga si unajua wana Nabi?
Na ndio ana Nabi.
Yaani ukishasikia Nabi wewe unajisikiaje?
Kawaida tu.
Sio kocha wa kawaida yule.
Kwangu mimi wa kawaida.
Bwana leo mko Lindi pale mnacheza dhidi ya Namungo majira ya saa 1 jioni.
Ya.
Game hii wewe unahisi mnapata matokeo?
Hii uhakika tunashinda. Yaani chini ya goli 3.
Unasema?
Chini ya goli 3 tumewakosa.
Yaani mmewakosa kosa chini ya goli 3.
Uhakika ushindi, yani ushindi lazima. Tumwache mtu sasa hivi.
Kwa nini hamwachi mtu?
Yani uhakika, yani lazima mechi zote tushinde.
Timu ipo.
Kana hilo.
Ah, jamaa anakuambia shika na hili. Hebu mimi nilisome hili nasemaje hii? Bwana hapo juu. Hapo juu bwana panasema Simba waanza fujo za usajili. Sasa kushusha mastraika wawili kwa mpigo. Taarifa nyingine wanakuambia kungoa kifaa kimoja Orlando Pirates pale.
Lazima aje Msimbazi.
Wala kwa umeshaanza fujo.
Shaanza fujo kama unavyoona.
Mnashusha vifaa.
Vifaa vipi?
Sasa vile vilivyopo havifai au?
Lazima tuongeze.
Kwanza huyo aliyeleta gazeti yuko wapi? Mimi nakuja kwako mzee wangu. Mimi nakuja kwako. Bwana, hapa wanasema Simba ya Super League ni balaa. Robertino anika nao wataka. Onyango aletewa mtu na nusu. Boko atema nyongo kafu. Bwana sasa hivi vichwa mbona mnyama mnyama tu hapa juu? Siwaoni hapa.
Ona.
Hapa siwaoni.
Nani muone? Nani muone?
Siwaoni. Au taarifa zao ziko nyuma? Au taarifa zao Sio taarifa wale wenzenu siwaoni. Wababe wenu siwaoni.
Si bana, wabebe wetu kina nani? Kina nani wabebe wetu?
Wananchi.
Nasema hao wala miogo
Ah, sio baba yetu, hao wala miogo tu hao. Wala miogo tu hao.
Wala miogo hao.
Hawa wanaongoza ligi.
Hata kama wanaongoza ligi
Wanaongoza ligi kwa kuweza au kwa kubebwa.
kwa kubebwa, kuongoza ligi yenyewe kwa kubebwa.
Mzee, ngoja kwanza. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba mzee wangu.
Baba anasemaje?
Naam.
Karibu kwanza ukae hapa. Mimi karibu nikukaribishe ukae hapa. Tukae tu hapa mzee wangu. Si tukae wote. Sasa mimi nataka nikae katikati hapa huko tuzungumze wote. Kwa sababu hapo naona mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Mzee wangu umesema wanaongoza ligi kwa
Sio kwa kuweza.
sasa sio kwa
Sio kwamba wanaweza wale. Ila kwa kubebwa mbeleko.
Sasa uone mpaka wamefuzu nusu finali ya kombe la shirikisho.
Wamefuzu vipi? Wamefuzu vipi?
Juzi wamemtoa Rivers United.
Nguvu za giza.
Mbona hawakufanya kama mambo mliofanya nyinyi Afrika Kusini kule?
Nini sasa?
Afrika Kusini mliwasha viberiti.
Kwa nini taa zimezimika?
Asileta simambiwa shida ya nani, uwanja ule una shida.
Shida ya nini? Kuna mwanga anayeroga na taa.
Na mwanga Nairobi anataa.
Sasa wewe mzee, mimi naamini nimekula chumvi nyingi sana, unaweza kunifungua hapo.
Tatizo ndio hilo. Wamezima taa ili wafanye mambo yao.
Wakafanya mambo yao.
Tunaona mapopo walivyotoka pale. Siku siku. Yanga walikuwa wamezidiwa, wakaona hakuna jinsi, wazime taa ili wafanye yao.
Mnyama ametolewa kwenye hatua ya robo finali kule klabu bingwa.
Ndio.
Mmerudi hapa ndani na huku kote Yanga ametanda kila sehemu. FA ametanda, ligi kuu ametanda. Msimu huu kweli mnatoka na kombe mzee wangu, hata moja, kikombe chochote tu kile. Au ndo tusubiri mpaka msimu unaokuja?
Ligi haijaisha. Ligi kuu sisi tutachukua kikombe.
Hii ligi kuu ambayo imezidiwa point 5.
Ndio tutachukua.
Hii ligi kuu.
Yanga hana ujanja zaidi ya kubebwa. Watu wakitoka tu sare wanaandamana kwenda Ikulu kwa mama. Eti kwa nini tumefungwa?
Na FA?
Kuelewa.
Na FA shirikisho. FA Azam Sport Federation.
Anafika nusu fainali nani makombe yote uliza
Hii bado tunapambana.
Mechi yenu itapigwa kule Lindi na Azam FC.
tarehe 28 yote kabebwa. Mbona muulizi na nyie?
Vipi?
Sasa na kwenu mnaomuuliza
Shughuli itakuwepo?
Shughuli itakuwepo.
Kwa kule Lindi mnahakikisha kushinda mechi zote mbili.
makombe yote mpaka sasa hivi kabebwa.
Tutashinda kule.
Mimi bado yani naona kigugumizi nyinyi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga.
Wewe wile
Tumefunga juzi hapa naona wanatetemeka.
Na mimi niliona sasa wana Yanga nakwambia ile mmewafunga kwa sababu hicho ambacho ulikisema wewe.
yo Asmani
Sisi hatuna hivyo.
Wakati msimu uliopita simeona sasa mzee wa
Tunaona Yanga wao wakizidiwa. Kuna kipindi kimoja wao watoto wa daraja la kwanza hawa mwenye kombe la FA hao. Wakiona wamezidiwa wakaleta nyuki uwanjani. Nyuki uwanjani, marefa na wachezaji wote wakalala chini. Wakinuka pale wameshapagawa. Ndio wakapata ushindi.
Oya mwanangu mwenzangu
Wewe hujaona wewe?
Mimi niliona.
Sasa kama umeona wewe basi ndio hivyo. Hawezi kushinda.
Kwa hiyo sasa mimi juzi unajua mimi napitaga mtaani hapa. Leo niko hapa panaitwaje hapa?
Hapa Mwembe Chai.
Hapana.
Mwembe Chai. Jana nilikuwa mitaa fulani. Nikaambiwa bwana Simba wale bwana, ile mechi walitufunga kwa sababu ya nguvu za giza, wachezaji wetu waliwafunga, lakini ile timu si haitufungi.
Hakuna.
Na wakasema bwana wale hata tukirudiana kesho sisi tunawanyonyoa wale.
Hakuna Yanga mechi zote. Na siku moja Yanga akakimbia uwanjani. Wakasema Baada ya mechi kuahirishwa ile kuwekwa mbele kidogo. Wao wameruka ukuta. Kwa nini wanaruka ukuta kama kweli wao hawana nguvu za giza?
Sasa hizi sababu za kuruka ukuta hizi mimi namtafuta shabiki wa Yanga nijibie. Hivi kuna shabiki wa Yanga hapa wote wamepepea. Ngoja arudi. Sasa
Unaona wenyewe wanakimbia mashabiki wa Yanga.
kwa nini wanaruka ukuta wale jamaa?
Si ndio hivyo wanaogopa kwa wale wanayofanya.
Wanaruka ukuta tena, mbona mpira gani huo sasa?
Njia inaonyesha kwamba njia ndio hii hapa.
Ewe pita hapa gate ili hapa.
Unaruka ukuta kama kweli unajiamini.
Haya mwana akataa yeye sio Yanga. Na ana hasira kali kweli kweli, ameambiwa Yanga ana hasira kali kweli kweli.
Maana hasira kali ndio nini? Hasira hazitengenezi, zinaharibu hasira. Lazima ukontrol hasira zako.
Lazima control, tulie nini, maneno ya wazee wangu haya. Sasa mzee wangu, hivi unakumbuka siku mmewasha moto kule Afrika Kusini?
Ndio.
Ile ilikuwa ni nini ile?
Wale jamaa walikuwa wanapiga kelele sana, wanamulika tochi kwenye macho. Hamuoni ajabu ile, unaona ajabu ya moshi. Ukiona moshi jua panapikwa. Au unaonaje wewe? Ukiona moshi pia panapikwa.
Kwa pale palikuwa panapikwa pale.
Tunatafuta magoli.
Kwa hiyo jamaa waliwapiga taa kweli kweli, mkaona hawa watu sumbua akili hawa wasipande kichwani.
Acha tufanye njia nyingine.
Mkawasha lakini bado mkapigwa.
Hatujapigwa, tumewapiga. Ndio maana wakashangaa, ndio wakapeleka kafu taarifa zao. Tumewasha uo. Nyumbani wao wanapika na nini kama sio moto? Kwa tunatengeneza magoli pale.
Baleke bwana amekuwa na hatari kweli kweli. Tuseme Baleke anamzidi Mayele?
Ndio anamzidi.
Kweli.
Anamzidi.
Sasa Baleke sema shida ipo kwa mikopo, si unajua hilo.
Mkopo popote unakuwepo, hata serikali yetu inakopa.
Kwa tutegemea Baleke, kwa unatamani Baleke endelee kuwepo Tanzania au mtafute mtu mwingine?
Inategemea na timu yake, mkataba wake ukoje.
Nyie hamna baya.
Sisi tupo na yeye, kama ameamua kuishi nchini kwetu, uko salama, tunamkaribisha.
Bwana mzee wangu, wa mpira umeanza kufuatilia lini? Huu mpira wa Tanzania.
Siku nyingi tu.
Kumbukumbu zako za haraka haraka utakumbuka kipindi cha kina nani?
Kipindi sio kipindi kirefu tu kidogo, kama kipindi kile cha Hamisi Kinye.
Mbali sana huko. Ndio.
Ndio ilikuwa tunafuatilia mpira nini.
Mnamfuatilia fuatilia, mnasikiliza redio. Kipindi hicho mpira mlikuwa mnafuatilia mkiwa wapi? Sasa hivi watoto wa mjini wanafuatilia kupitia kwenye TV wanakaa.
Tuko Tanga mjini pale.
Kuna wenzako kama hivi.
Tunaenda kuangalia mpira safi kabisa. Sasa kisikia Simba wanakufa kwa ajili ya Simba. Watu wanaonekana wake nyumba.
Tanga hiyo.
Watu wanafanya hivi kipindi hicho.
Na kipindi hicho mlikuwa mnakaa kwenye sehemu kama hizi, mnakutana watu wanne watano.
Kunywa kahawa au gahawa.
Gawa. Ndio.
Kuita kahawa ni ile ambayo iko shamba. Mesha hivyo inaitwa gahawa. Leta gahawa. Kunywa gahawa wakati mnapiga mazungumzo.
Sasa siku hizi watu wanapata magazeti kama hivi, wanatumia simu kupata taarifa. Nyinyi kipindi hicho taarifa hizi za mpira kama bwana Simba imemsajili Okwi, sijui imemsajili nani, mlikuwa mnazipataje sasa?
Kwa tunazipata kwa kutumia tu redio.
Unakaa unasikiliza redio yako.
Kuna propaganda kama sasa hivi.
Propaganda hizo zilikuwepo?
Hazikuwepo sana.
Propaganda hizo zilikuwepo?
Hazikuwepo.
Kwa hiyo tangu kipindi hicho wewe ni Simba au ulianza kwanza kwa sababu hii wanasema kwamba Tanzania kila ukizaliwa wewe ni mwananchi.
Kwani ufikiri wewe Simba utaacha kuipenda Simba kwa sababu gani?
Eti mzee wangu Simba
Wakati nina vigezo vyote. Na vigezo vyote vya kuipenda Simba.
Kwa tangu enzi hizo.
Kwa sababu Simba yeye hivi hivi alivyoumbwa na Mungu anaitwa Simba. Hatumii bunduki, mshale, manati wala mkuki wala nguvu za giza.
Wala nguvu za giza.
Yaani Simba yeye anajua mwenzake amuue maeneo gani, sehemu ya kuchinja. Maisha ya binadamu mwenzake yako wapi? Anakimbilia kwenye shingo, ndio jua maisha yalipo. Sasa kafundishwa na nani?
Karama tu za Mwenyezi Mungu, karama tu.
Lakini Yanga mpaka achukue bunduki, mishale, manati, yani inakwenda kama hivyo yani.
Mzee wangu usiondoke.
Ndio anajua kwamba hapa anaua. Simba anaenda anajiamini yani.
Bwana mimi unajua umenivuta mbali sana unavyoniambia umeanza kufuatilia mpira mbali kitambo huko ukiwa Tanga huko.
Kwa nini uteseke?
Kufuatilia mpira unaona hizi Simba na Yanga. Kipindi hicho mpira nataka nipate picha kidogo, mpira huu ulikuwaje, mpira wetu wa Tanzania?
Mpira Mpira ulikuwa kwanza, watu walikuwa wanavaa pesi fupi sana. Ukiwa wewe ukienda na mkeo au dada yako kwenye mpira unasikia aibu.
Kenda naye uwanjani
Kwenda naye uwanjani.
unasikia aibu.
Sababu pesa vilikuwa vidogo yani. Kama maumbile ya wanaume yalivyo. Unajua maeneo haya yako hivi, maeneo yanataka mwanaume uonyeshe eneo lako au mwanamke uonyeshe eneo lako. Itakiwi iwe hivyo. Lakini kwa sasa alafu ilikuwa hakuna, ilikuwa kipindi kile kipa hathaminiwi. Inawezekana akamshuti kipa akampiga jino likaondoka, alafu hakuna tatizo, goli limeingia ni goli. Lakini sasa hivi heshima inakuwepo kwa kipa.
Kwa kipa ukiguswa filimbi.
Filimbi.
Kipindi hicho kipa alikuwa kama sio mchezaji, yani unakuja kugonga gongwa tu.
Yaani anagongwa gongwa tu yani.
Jamaa anakukaba koo, mpira unaingia.
Basi.
Lakini kipindi hicho mashabiki vipi uwanjani?
Mashabiki wapo uwanjani lakini hawawi kama kwa sasa. Kwa sasa kuna miundombinu kama sasa hivi kuna taa, kuna nini. Taa zilikuwa hakuna. Tunapiga chandimu wengi tu. Ndio inakwenda kama hivi yani.
Kipindi hicho kwenye TV mnaenda kuangalia, mlikuwa mnalipa pesa au mnaenda kuangalia bure?
Hakuna cha bure, ni pesa. Kama hapa kipindi hicho ilikuwa ni Sheikh Haya ndio ambaye alikuwa na TV. Nenda kwa Sheikh Haya hapo, mtau hapo.
Mlikuwa mnalipa shilingi ngapi?
Ukiwa na 500, ukiwa na 200, ukiwa na 100 unaingia.
Tazama zako game mpaka mbungi linaisha.
Mungu inaishi. Lakini ilikuwa nyingi naangalia sinema tu basi. Tunatoka naenda kuangalia sinema. TV ilikuwa hakuna. Sio kipindi cha ruhusa kipindi kile, kuna ruhusa. Kipindi cha ruhusa ndio ikawa TV zikaonekana nyingi. Ilikuwa unahesabu mwenye TV ni nani. Kwa tunaenda Majestic kuangalia sinema. Basi.
Hiyo TV ni changamoto.
Changamoto.
Kwa mpira umeenda hivyo mpaka leo hii unaona kuja kina Mayele wanatetema
Mpira umeenda hivyo mpaka sasa hivi. Mawele bwana, Mayele mnasema tu Mayele Mayele. Mayele ndio, lakini Mayele anawezeshwa. Yaani yule asingekula njama kumuumiza Fili wala Mayele asingetetema.
Unaona ndani kumuumiza Fili ilikuwa ni njama.
Ni njama ile. Njama.
Hata uwanjani unaumia tu.
Sio uwanjani unaumia tu. Njama si inajulikana bwana, mtu anapiga mtu mateke ya shingo. Sasa shingoni kunapiga mpira. Tunataka kumharakisha mwenzako yeye, kumsababisha mwenzako yani asifanye kazi. Yaani sawa sawa wewe unamwibia mwenzako jembe. Sasa atalima na nini?
Ni ngumu hapo.
Hii habari ndio hiyo.
Sawa mzee wangu, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana brother, kwa nyinyi msimu ubingwa upo?
Ubingwa upo. Uhakika.